Mema. Jifunzeni, jifunzeni, nasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Hilo limenigusa sana. Tuongee kidogo juu ya ile positive. Jifunzeni kutenda mema. Wakati huko wa Kwaresma wote kabisa, kuanzia na mimi askofu na mapadri na nyinyi wanafunzi, walimu, jifunzeni kutenda mema. Ni mwaliko wa kanisa. Jifunzeni kutenda mema. Ni nzito sana hilo. Yaani kila siku ya maisha yetu tujifunze kutenda mema. Kwanza kutenda mema. Kutenda mema, kufikiria yaliyo mema na kuyatenda. Na tunapotenda mema tunafanana na Yesu zaidi, tunafanana na Mungu zaidi. Maana Yesu amesema aliye mwema ni nani? Ni Mungu. Aliye mwema ni Yesu. Jifunzeni kutenda mema. Semeni wote, jifunzeni kutenda mema.
Jifunzeni kutenda mema.
Jifunzeni kutenda mema.
Jifunzeni kutenda mema.
Tujifunze kutenda mema.
Tujifunze kutenda mema.
Isaya sura ya kwanza
Isaya sura ya kwanza
mstari wa 17.
mstari wa 17.
Nasemaje?
Jifunzeni kutenda mema.
Tena
Jifunzeni kutenda mema.
turudishe kwetu sasa, tujifunze kutenda mema.
Tujifunze kutenda mema.
Tena
Tujifunze kutenda mema.
rudisha kwako sasa, kila mtu na nafsi yake, askofu, padri, nifanye nini?
Nijifunze kutenda mema.
Tena
Nijifunze kutenda mema.
katika mambo madogo kabisa, madogo kabisa. Nyinyi ni watoto wadogo sawa, lakini nimewaambia hamwezi kujiondoa kuwa wana kanisa. Hamwezi kusema kwamba sisi hatuwezi kutembea na kanisa kwenye kipindi hiki, hatuwezi kuadhimisha na kanisa, hatuwezi kuonja na kanisa, maana sisi kwa kweli ni wadogo sana, tuko huku Lombeta tu, mtuache tu. Never. Lazima mtembee na kanisa katika hali yenu. Jifunzeni kutenda mema katika hali yenu. Kwa mfano, kujifunza kutenda mema. Unaona kwa mfano mwenzako hapa, wakati mwingine tunasumbuliwa sana na sijui kama huku kuna mbu. Na unaona mwenzako anaumwa na mbu hapa. Unamuondoa yule mbu, unampiga. Wewe ulioko hapa sasa, unampiga mbu anaondoka. Pige mbu aondoke. Mwema. Ni tendo la wema. Lakini unasema, yani hata mimi juzi mbwa alikuwa ananiuma, mwache tu aumwe na yeye. Maana yeye sasa hawezi kuona hapa, lakini unaona anaumwa na mbu hapa. Lakini unasema mwache tu, na mimi niliumwa na mbu sana juzi. Sasa mtu gani wewe? Tujifunze kutenda mema katika mambo madogo kabisa. Naona? Yaani kwenye mambo madogo kabisa tujifunze kutenda mema. Wakati mwingine kuna wakati mwingine tunapovaa mashati unakuta kwamba sasa yani ameondoka haraka haraka liko hivi. Sasa wewe unaingia kanisani unaona hivi, unafanyaje? Simama. Naambia kaka, kaka simama kwanza kidogo. Mwambie kaka, kaka simama kwanza kidogo. Sema, ya, simama kwanza kidogo kaka. Mwambie ni kaka yako, mwambie kaka. Alafu na unaona yani inapaswa kuwa hivyo. Inapaswa kuwa hivyo. Wakati mwingine anaondoka kwa haraka haraka. Kuna watu wengine wanaondoka, wewe simama wewe kijana wangu. Weka socks kwenye suruali. Wakati mwingine mnaamka kwa haraka haraka, unakuta socks umeweka juu ya suruali. Weka socks juu ya suruali. Kwanza socks ana huyu. Fungia kwenye, unakuta imepanda kwenye suruali, iweke. Lakini huna habari. Sasa njoo wewe. Si unaiona kwamba limebana huku. Mwambie kaka simama kwanza kidogo. Msaidie. Ni wema. Yaani wakati mwingine unasema acha tu. Yaani ni lazima mjifunze kutenda mema katika mambo madogo na makubwa. Katika mambo madogo na makubwa. Halafu wakati mwingine hata ukiona uzuri wa mtu unamwambia. Kuna wengine wenye meno mazuri sana. Yaani namwambia kwa kweli, yaani Beata, mimi nafurahia meno yako. Yaani ni mazuri.
Yaani ukimwambia hivyo unamsaidia hata aendelee kuyatunza. Mwambie meno yako ni mazuri sana, nayapenda. Mwambie. Ehe. Na kuna ile alikuwa anaimbisha hapa leo. Kwa kweli anaimbisha vizuri. Yaani unamwambia, unaitwa nani? Anamwambia Gloria. Yaani kwa kweli, yaani unavyoweka hiyo mikono ni kama kipepeo. Yaani ni mambo madogo madogo. Anafurahi na anaendelea kwa sababu ni ukweli. Yaani anaimbisha vizuri ingawaje hajifunza muziki. Yaani ni kipaji tu amejaribu jaribu tu, lakini kwa kweli anaendesha vizuri. Sasa unamwambia mimi nafurahi unavyoongoza. Yaani uko kama kipepeo, hiyo mikono yako inaonekana kama kipepeo. Yaani nafurahi sana. Asante sana. Ni lazima, yani unamwambia mambo madogo madogo yanayoongeza anafurahi na unaleta wema. Lakini si kutukana tu kila wakati, kutukana. Yaani macho kama ya chui. Yaani usiniangalie. Sio vizuri. Kwa jifunzeni kutenda mema katika mambo madogo na makubwa. Pale mezani, meza nyingine nafikiri zimeenda mpaka kule. Nani hapa ambaye ana hamu ya kuhudumia kwanza pale mezani, kila mmoja apate chakula, ndio uchote wewe? Wanani? Yaani kuna wengine mkienda kila mmoja anaangalia sahani yake tu. Sio kuangalia sahani yako tu. Yaani hata kuna vipande vinne vya nyama na kuna wanne unakuta umeshachukua viwili na umeshameza vyote. Sasa yule mwingine atakula kipande cha nyama atakula wapi? Mjifunze pale mezani mkienda. Yaani unamsukumia mwenzako sana, unakipeleka chakula kwake, unahakikisha kwamba amepata. Ukiona kwamba hakitoshi unagawanya ule ugali. Maana usichukue wote, gawanya nusu kwako na nusu kwake. Tenda mema, yeye ale kidogo walao na wewe ule kidogo. Wewe unachukua wote, alafu unamwambia yani samahani nimeshameza. Umeshameza? Umemezaje? Tendeni mema. Tendeni mema. Kumwekea mwenzako maji pale mezani. Anajinyosha kule anachukua maji. Na glasi iko hapo. Wewe mwambie hapana, unamwekea maji, unampatia, mwambie dada chukua, kaka chukua. Hapo mnafanya yente. Haya. Sasa ni lazima kujifunza wema. Wema sio mambo makubwa. Nyinyi hamwezi kusema kwamba sasa mnakwenda alafu mnaenda kuchukua magunia ya mchele mnayaleta hapa. Nyinyi hamna uwezo. Mtu anaeleta hivyo, wakileta wazazi kutoka kule Kilema, kutoka kule Marangu, kutoka kule mjini, tutafurahi sana. Wanasema ni tendo la wema, wanaonyesha wema kwetu. Wakija wakatuletea mafuta tutafurahi sana. Wakatuletea maboflo tutafurahi sana. Mikate. Si mnapenda mikate sana? Mnapenda mikate? Basi nikija wakati mwingine nitaleta. Imesaa, sikuwa nitaleta. Mikate tunayo mingi. Sasa nyinyi lakini hamwezi kuleta mikate hapa. Kwa hiyo tutatendaje wema katika mambo madogo madogo yanayoendana na nyinyi? Yaani madogo madogo kusaidiana katika kupongozeni. Kwa kama mwenzako ni mgonjwa, unakwenda kumwangalia, unaosha vyombo vyake, unampelekea chakula pale. Wakati mwingine unamlisha, yaani wengine hataki kula, unaambia kaka fungua mdomo, fungua mdomo kaka, kuchukua, chukua chakula, usipokula utaweza kupona, umechomwa sindano kali sana. Kaka chukua, unamlisha. Eti hapo mnafanya hivyo? Haya, sawa. Kwa hiyo basi jifunzeni kutenda mema katika mambo madogo kabisa kwenye jumuiya mnayoishi. Pale mezani mjihudumie. Mjihudumie. Angalia mwenzako kama ameshapata maji. Kama hajapata mwambie dada, mbona hujapata maji? Kunywa maji. Mkuu wa shule ametuambia tunywe maji daima. Daktari ametuambia tunywe maji daima. Chukua maji kidogo, kunywa maji, unamwekea. Unakuwa ni kama mama, ni kama baba. Sasa unaona huyu hana appetite ya kula, amechukua chakula kidogo sana. Unamwambia dada, mbona amekula kidogo hivi? Ngoja nikuongezee. Jamani, nakuongezea kidogo, nakuongezea yani walau kijiko kimoja. We unakaa tu. Kama ni nyama unaona zimekuja chache, muko sita, vimekuja vipande vitano tu, wewe watano unakata, unampa kipande kimoja na kipande cha pili. Wewe sio kwamba unakula tena unamwambia samahani utakula kesho. Atakulaje kesho kama kesho hatakuwepo? Kwa hiyo unakata, unampa kipande na wewe kipande.
Ni wema katika hali yenu hii. Kumbe na watakieni basi Kwaresma njema. Yaani mkuu wa shule, yaani.